Cha Fanani imeweza kunasa tukio ambalo limeweza kuleta taharuki na simanzi katika kijiji cha Nguyami, kata Idibo, wilaya ya Gairo, mkoani Morogoro, ambapo tukio la kufukuliwa kwa mwili wa marehemu aliyekuwa amefahamika kwa jina la Rehema Michael aliyefariki kwa ajali ya gari katika eneo la Makunganya, manispaa ya Morogoro, tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu, umeweza kufukuliwa na watu wasiojulikana na kuchukuliwa baadhi ya viungo vya mwili huo ikiwemo kichwa, sehemu za siri, mapafu, moyo, mkono wa kushoto na mguu wa kushoto na kutokomea navyo kusikojulikana, tukio ambalo limewacha watu wengi maswali mengi kichwani, hasa ndugu wa marehemu kushindwa kutambua nini dhima ya watu hao.
Mimi juzi tulipata taarifa kwamba kuna ndugu yetu amegongwa na gari huko. Tumefuatilia kule, mwili wa marehemu tumeutoa tukauleta hapa. Umefika jana majira ya saa 9 tumezika. Tumefuata taratibu zote za kimila, kila kitu tumemaliza. Leo asubuhi ndugu wa karibu wakaja kutukimbilia, jamani, twendeni mkaangalie kwamba kuna tukio. Tukaja hapa tukaangalia, kweli kaburi limefukuliwa lote. Tulivyofukuliwa tukaangalia ndani, tulihisi kwamba hamna kitu. Tukapiga simu, wakatoa ridhaa kwamba jamani, uangalieni kama mwili upo serikali. Tukaangalia baadaye ndio wakaona kwamba viungo vingine havipo. Na hapa pia kifuani wamepasua, wametoa na moyo unavyohisiwa, lakini mkono na vitu vingine havipo.
Fanikiwa hilo. Muda wa saa 8 mchana tuliandaa shughuli za mazishi. Saa 9 kamili tuliweza kushiriki hapa kumzika marehemu. Basi shughuli za taratibu za msiba tulikuwa tumeshazimaliza kabisa, tumezimaliza. Kwa kawaida kimila, mnapozika mmemaliza, asubuhi huwa kunatokea wandugu wanaenda kuangalia mlipozika marehemu kama papo salama. Basi ndugu wa karibu walipofika hapa ndio wakakuta shimo.
Hili tukio ni geni sana katika maeneo yetu, halijawahi kutokea. Hata nilipokuwa naongea na wazee walionizidi umri, wanasema hata wao wanaona kwamba hili tukio ni geni, kwa hiyo limetoa simanzi kubwa sana kwenye eneo letu, hata kwenye kata yetu. Sasa hayo mambo mengine yani tunashindwa hata kuhisi, sijui imani za kishirikina, sijui imekuwaje, lakini hatuelewi kwa sababu kama ni imani za kishirikina halijatokea. Sasa hii sijui ni kwa nini limetokea hili, hatuelewi kwamba sababu ni zipi zilizofanyia hata watu wanafanya shughuli kama hii.
Viongozi wa serikali wa wilaya ya Gairo hawakuwa nyuma katika tukio hilo leta taharuki, kwani kwa mara ya kwanza wananchi wa Gairo kushuhudia tukio kama hilo na kusikitishwa, ambapo mkuu wa wilaya hiyo amekemea vikali tukio hilo.
Ni tukio baya sana toka nimefika Gairo mwaka huu wa 6. Hili ni tukio baya kuliko matukio yote ambayo nimewahi kuyaona kwa macho yangu hivi. Mwili wa ndugu yetu Rehema Michael mwenye miaka 35 ambaye alizikwa hapa jana, leo hii umenyofolewa viungo vyote. Kwa upande wa kushoto wamenyofoa mguu, wamenyofoa pia na mkono, lakini pia kichwa chote kimekatwa, wamechukua sehemu za siri na wamechukua kifuani, wamepasua wakachukua moyo. Kwa kweli jambo hili linahuzunisha sana na linasikitisha sana, na moja kwa moja linaunganishwa na imani za kishirikina. Nakemea kwa nguvu zote imani za kishirikina Gairo. Gairo imekuwa sasa kila miezi mitatu lazima kuwe na tukio la kubwa la kishirikina. Vitendo vya namna hii lazima vikomeshwe. OCD na kuagiza, weka kambi hapa, weka timu yako hapa, mshinde hapa na
Jana kulikuwa na msiba kwenye eneo hili wa Rehema Gerard Michael ambaye alifariki kwa ajali huko Morogoro. Majira ya saa 9 alasiri jana alizikwa marehemu huyu mahali hapa ambapo tupo. Lakini leo asubuhi majira ya saa 2 ndipo mwenyekiti wa kijiji alinipigia simu akinieleza kuwa kuna tukio kwamba kaburi lililozikwa jana limefukuliwa. Basi ikabidi nimpigie mtendaji kata kumweleza hayo, naye mtendaji kata akaendelea kuwasiliana na watu wa kituo cha polisi Gairo. Na mimi nikafika eneo hili na kukuta kweli tukio hilo kwamba mwili huo umefukuliwa, uko juu ya sanduku na viungo havipo, vingine vimeondolewa, mkono wa kushoto, mguu wa kushoto, kichwa, lakini pia kifuani mwili huo umepasuliwa. Ndicho nilichokishuhudia.
Ripoti kutoka katika eneo hili ni mimi fanani wako Jimmy Mengere.